Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mimi niliapa, niliwaapia wananchi hawa, nikabebeshwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini haikutosha, nikabebeshwa Biblia ya imani yangu na Mungu wangu. Siwezi kuwa mnafiki kwa Mwenyezi Mungu. Siwezi kuwa mnafiki kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndiyo maana nikasema kesi ziko tatu, nyingine ni ya wakulima wa Kilombero. Mliwasikia wakisema wananiunga mkono mimi, ambao wanaenda kuupinga mswada unaoruhusu uingizaji holela wa sukari ndani ya nchi. Na watu wengine wanaanza kujiuliza tu, wao wakulima wa Kilombero wale waniunga mkono, wakasema kesi ikafunguliwe. Kwa hiyo wakulima wa miwa. Kwa hiyo sasa kesi zipo tatu za wakulima ya spika vis-a-vis Mpina, lakini ya Mpina waziri wa kilimo, lakini nyingine tena ya wakulima wa miwa dhidi ya waziri wa kilimo. Kwa hiyo waziri wa kilimo na wenzake. Sasa hizi kesi zote mawakili wote 100 sasa hivi nimetoka nimewaacha Dar es Salaam, wanaendelea kujiinoa wakisubiri kesi itakuwa tarehe 28 na tutasimama, na mimi nitakwenda kila mahala kuhakikisha kwamba safari tuliyoiamua ya kusaka maendeleo haya wananchi yanafikiwa. Kisesa oye! Kisesa oye! Nilipokuwa nasema sitapumzika hadi maendeleo ya kweli yapatikane jimbo la Kisesa, nilikuwa sifanyi mzaha. Kisesa oye! Kisesa oye! Kwa hiyo ndugu wananchi, niliona hili nije niwaambie. Kesi inaanza, mawakili wetu wako 100, akiwepo Boniface Mwabukusi, rais wa TLS, ndani ya hao mawakili. Kwa hiyo katika kesi yetu tunaye rais wa mawakili wa Tanzania nzima ndani ya kesi yetu. Kwa hiyo tuendelee kuomba Mungu tuwasaidie Watanzania katika msimamo huo. Na mimi ndugu zangu wananchi, Kisesa oye! Kisesa oye! Naamini mnaniunga mkono. Naamini mnaniunga mkono. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kwa hiyo tutaenda mahakamani, tukitoka hii mahakama hii tunaenda nyingine, tukitoka hiyo tunaenda nyingine mpaka Kisesa oye! Wangapi ambao tutaambatana nao mahakamani wanyoshe mikono Kisesa? Wangapi ambao wananiunga mkono kwa dhati kabisa kuhakikisha kwamba hii kesi inakwenda mahakamani? Asanteni sana. Niliona nije niwaambie haya. Mwisho mnaweza kusema huyu mbunge wetu, kwa sababu kama sijawaambia mimi, nani atawaambia? Si lazima nijieleze. Mlionichagua mkanipeleka bungeni si nyinyi? Sasa siwezi kufanya jambo hili kubwa bila kupata kibali chenu. Leo nimefurahi sana, mmenipa kibali rasmi na sasa kazi itaendelea. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akilalamika sana, anateseka, hela hamna, hela zinagawanwa tu na watu, kama trilioni 1.5 inagawanwa, ni sawasawa na huduma ngapi? Tuna mtaji kwenye bunge lile. Mimi nimeomba, niliwaambia wenzangu kwamba wagonjwa wa figo wanateseka sana. Kutibiwa kwa mwaka matibabu ya figo unahitaji uwe na milioni 30. Sasa huyo mgonjwa anayetaka kutibiwa kwa milioni 30, mwaka huu ulipe milioni 30, mwaka ujao milioni 30, mwaka mwingine milioni 30, utazitoa wapi? Kisesa oye! Kisesa oye! Mimi nikawaambia wenzangu kama gharama ya kuwatibu wa Tanzania ni bilioni 100 tu, Kwa mwaka, tukawatibu bure wagonjwa wa figo, tutoe msamaha. Waziri wa fedha akasema hamna hela, lakini leo wameenda kusamehe waingizaji wa sukari, sukari ikaingia nchini ambayo imesamehewa kodi. Watanzania wakapoteza zaidi ya bilioni 580. 580. Ina maana kwamba hizo hela zimegawanwa na watu, zimeingia mfukoni. Sasa kama zimeingia mfukoni, yani leo mimi mlionichagua nikawaapia Watanzania hao waziri, nikawapigia makofi ndani ya bunge, nikapiga makofi ndani ya bunge, milioni 580 msamaha wa kodi. Tumenunua sukari ambayo tunayo nchini zaidi ya bilioni 800 kwa sukari ambayo tunayo tayari. Tumepoteza kodi kwa sababu wenye viwanda hawawezi kufanya biashara. Kwa hiyo kodi tunayokusanya kwenye viwanda hatuwezi kuikusanya. Alafu mimi mnategemea mbunge wenu niliyewaapia hapa kwamba naenda kuwapigania. Leo hii mnaenda mnakosa matibabu. Nikawaambia wenzangu, sasa kama leo mnaweza kusamehe bilioni 580, ilishindikana vipi kuweza kuwasamehe wagonjwa wa figo wakatibiwa bure? Nikawaambia lingine, nikawaambia hata ile ya Kisesa oye, Kisesa oye, Kisesa oye. Nikawaambia kwa mfano ndugu zetu ambao wanafariki, wakishafariki zile gharama zile zilipwe na serikali. Hata kama alikuwa anadaiwa pale hospitali, si ameshafariki? Mwenye mgonjwa amemleta mgonjwa, anataka mgonjwa wake apone, ameenda kufia hospitali. Kwa nini si serikali tusibebe hiyo gharama? Ni shilingi ngapi? Tufanye namba. Ni shilingi ngapi? Tuwasamehe hawa. Nikaambiwa hatuwezi kuwasamehe hawa, serikali haina hela, tuna changamoto kubwa ya mapato. Lakini huyu wa sukari ameweza kusamehewa, kasamehewa kodi, bado wananchi wananunua sukari 3,500, 4,000, wengine mpaka 5,000, na msamaha wa kodi ulishatolewa. Kisesa oye! Kisesa oye! Lakini pia tumekuwa na mambo mengine ya muhimu ambayo tungeweza kuyasamehe hayo, lakini tusingeweza kusamehe hiki kitu ambacho sisi hakitupi faida ya moja kwa moja. Unaposamehe kodi, lazima uisamehe kodi ambayo inawapa maslahi wananchi wako, na mwisho wa siku uweze kukagua na kuona kwamba nilipotoa msamaha, je, kodi wananchi wangu walipata sukari kwa bei ile? Walipata kwa bei ile? Hii sukari ya kutoka nje ya nchi ilipofika nchini iliuzwa kwa bei ya 4,000, iliuzwa kwa bei ya 5,000, sawa sawa na hawa wenye viwanda wa kwetu ambao wao wanatozwa kodi ya shilingi 18% kwa bei ya 4,000 ni sawa sawa na 720.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.